Mji wa Isiolo umeshuhudia shamra shamra za kufana Jumamosi hii, shughuli ambayo wengi wamefahamiana nayo vyema kwa miaka 4 sasa. Jimbo hili la Isiolo limekuwa mwenyeji wa mashindano haya ya Desert Wheelchair Race chini ya mwavuli wa Nondo kwa miaka 4 sasa. Baada ya saa 1, mshindi wa akina mama alionekana katika uwanja wa michezo Isiolo.
Nilifanya mazoezi siku 2 tu, ya tatu ndio leo.
Na japo William Ekai, bingwa mtetezi wa mwaka jana, alikuwa amejiandaa kwa kupata mkufunzi, hakuweza kustahimili makali ya Richard Simon kutoka Baringo ambaye ameibuka mshindi.
Pande mimi natoka sehemu za Baringo na kule kuna milima na mabonde, hasa huko ndio nafanyia mazoezi zangu.
Kama alivyotaja Joseph Muthe, mshiriki kutoka kaunti ya Isiolo, japo wengi wanaoishi na ulemavu wanapata changamoto maishani, wanajikaza ili kuweza kushiriki hata mashindano ya Paralimpiki baadaye maishani.
Events like this one can actually help us to start thinking about this very important section of our community. It has already sown a seed in our hearts, kwa sababu tumeona vile wamejikakamua 15 kilometers when I could not do 30 meters.
Why are we not hearing you talking about the effective implementation of Article 54 of the Constitution? The next parliament at all levels must have 5% of people with disability in those assemblies.
Huku makala yajayo yakitarajiwa kusisimua, wengi hapa wanaondoka Isiolo kurejea nyumbani na mengi ya kuwafaa watoto wanaoishi na ulemavu katika jamii zao. Leila Mohamed, QTV, katika kaunti ya Isiolo.